Basi kutoka chama cha MCs Tanzania, Kisima cha Mafanikio, ninaye ndugu na rafiki yangu hapa MC Nyawanda. Tafadhali naomba usimame uruke mara moja hapa. Karibu MC Nyawanda. Yes. Amekuja kumsupport pia kijana, lakini pia katika kuendelea kudumisha undugu wetu. Kisima cha Mafanikio, MC Nyawanda. Tafadhali Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Ya, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Ni faraja na ni furaha yangu kusimama mbele yenu kwa ajili ya kuweza kusemezana nanyi. Nilikuwa katika event floor ya chini hapa, baadaye nikagundua rafiki yangu yuko hapa na akanihudhurisha niweze kusogea, niweze kusema na ninyi. Basi kama una amani na umefurahia uimbaji wa mtanashati hapa, basi punga mkono namna hii tumtukuze Mungu pamoja. Punga mkono namna hii tu aliyekuja hapa. Kila mmoja aliyekuja hapa na unajisikia umekuja na umeacha majukumu yako kuja kumsupport, njoo na shilingi 5,000 yako, 10,000 yako, shilingi 200 yako, 100 yako, hata 50 ulionayo. Inuka kwenye kiti, njoo tuendeleze kazi ambayo kubwa aliyoianza. Ninaamini kwamba anatuhitaji, anahitaji 50 yako ili kuhakikisha kwamba safari yake ya muziki inaendelea mbele. Akina dada, akina dada, akina dada mpo? Naomba akina dada peke yenu anzeni safari hii. Akina kaka subirieni. Kina dada karibuni, wakati ni wa kwenu sasa. Njoo na chochote kile ulicho nacho, kila mmoja ainuke, njoo tukiweke hapa. Karibuni dada zangu, mabinti uzuri ambao mmekuja kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya mtanashati huyu. Inuka sasa twende. Njoni kina dada, njoni kina dada, njoni wote sasa. Kina dada twende, kina dada twende. Chukua 50 yako, 1,000, 50, 100, njoni. Njoo tumtukuze Bwana, njoo tumtukuze Bwana. Kina dada twende. Sogea. Njoo unacheza basi, njoo unacheza. Njoo mchezee Bwana. Cheza twende, cheza twende, cheza twende kina dada. Cheza twende. Kwa wapi kina dada? Dada simama, dada simama, dada simama. Oho. Cheza twende, cheza twende dada we.
Kina dada, kina dada, kina dada, kina dada, kina dada, kina dada. Njoo weka, njoo weka, njoo weka, njoo weka, njoo weka, akina dada, njoo weka, njoo weka, njoo weka, njoo weka, njoo weka.
Asante, asante. Then nilichokigundua ni kwamba kuna akina dada wanaotamani kuitwa in a very special way. Yaani hawataki kuitwa kwa majumuishi. Akina dada, narudia, natoa nafasi ya pekee. Najua baba yetu wa kiroho yuko pale na MC yuko hapa. Natamani kuona kabla sijaita akina kaka na watanashati wote, narudia, akina dada mliokuwa mmebaki, ongea hata na huyo kaka pembeni, mwambie nipe 50 tu kaka, nisiaibike. Ongea naye, ongea naye, ongea naye. Akupe 50 tu, usiaibike, uinuke, kwa sababu nimewaona wote walionyanyuka kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Kina dada vigelegele basi, vigelegele basi.
Ya mwisho twende kina dada.
Haya, kina dada njoni sasa, kina dada tena.
Ya mwisho twende kina dada.
Umeona? Nimeiona? Kina dada njoni, kina dada nawaona. Inuka dada.
Yeah.
Njoo dada, nakusubiri.
Back benches, back benches, back benches. Asante, asante sana. Then kinachoniogopesha ni kwamba sijui kinachoua kinaanza ni backbencher alafu ndio unakuwa muoga, au ni muoga alafu unakwenda backbencher. Sijawahi kuelewa. Naomba unihesabie pale then. Chukua hesabu alafu nirudishie nani? Chukua hiyo sahani urudi nayo hapo. Brother, tunafanya hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba utukufu wa Mungu unaendelea kusogea mbele na sisi walao tunakuwa jioni ya leo tukitoa tabasamu mwanana kwa wanakaza. Tafadhali akina kaka, nataka kujua hesabu ya akina dada alafu tuone wanaume ni jeshi kubwa, mara zote tumekuwa tukivimba mjini. Niombe akina kaka wa upande huu tusimame sasa. Everything. Twende. Kina kaka, simama sasa. Simama sasa tumtukuze Mungu. Simama tu. Don Bosco mko wapi? Twende. Toweka 1000, 200, 500, 500, twende. Cheza basi. Cheza basi. Cheza basi. Cheza. Upande huu subiri ni. Upande huu subiri. Subiri. Cheza kidogo, cheza. Cheza.
Atawale, mwachie Yesu, atawale.
Atawale. 1 2, let's go. Oho. Asante, asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Wa upande huu mpo? Akina kaka mpo? Akina kaka upande huu simama juu, simama juu, simama juu. Simama juu, simama juu. Akina dada mlionao simama juu, simama juu. Simameni wote, simameni wote. Simameni wote kwenye meza pamoja. Simama wote kwenye meza. Simama wote kwenye meza. Akina dada simameni pia. Kwenye meza nzima tusimame wote. Kiswahili hicho kinaeleweka sana. Akina dada na akina kaka kwenye meza tusimame wote. Alafu kulia geuka. Kulia geuka. Alafu nyosha mkono wako kwenye bega la mwenzako hivi. Aha. Weka karanga chini, weka karanga chini. Tuwe serious kidogo. Weka karanga chini, weka karanga chini. Tunataka kufanya, nyosha mkono wako, mikono yote miwili kwenye bega la mwenzako. Watumishi wa Mungu, nyosha mkono wako kwenye bega la mwenzako. Alafu mfanyie mwenzako massage, mwambie Bwana akakutumie kwa ajili ya kumsapoti Dona. Bwana akakutumie kwa ajili ya kumsapoti Dona. Alafu mwambie usiniangushe. Niombe sasa kina kaka, mnakuja mnacheza kwa bashasha, kwa furaha. Kina kaka, twende sasa. Asante sana. Cha kushangaza, sahani ya kina kaka ni nzito, ina 500 500, 100, 200 kwa kuwashumu. Akina dada, hebu jipigieni vigelegele kina dada. Jipigieni vigelegele. Ninaona kwa kina kaka kuna bukubuku na vimia.
Ametumia namna ambayo itatufikishia vizuri ujumbe wetu kwa namna ambayo pengine tumeizoea, namna ambayo pengine inatuvutia zaidi, lakini mwisho tuweze kuona huo utukufu wako. Tunaomba baraka yako juu ya kazi hii, uendelee kumbariki yeye na wale wengine wote wanaomzunguka. Tubariki na sisi sote katika utumishi wetu, ili tuweze kutumia vipaji vyetu vyema kwa ajili ya kutangaza sifa na utukufu wako mkuu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina. Asante.
Basi tunaweza tukapiga makofi kwa Mungu.
Yes, wakati anainua juu tupige makofi na vigelegele, ishara kwamba albamu yetu imezinduliwa rasmi. Yes. Wow. Tunashukuru sana kwa ajili ya zoezi hilo, na sasa tuna dakika chache basi za kuweza kuwezesha wote tuliokuja kuweza kupata albamu hii, ikiwa ni sehemu ya kumuunga mkono, lakini ikiwa ni sehemu ya kuendelea kutangaza Injili kupitia kipawa hiki alichokiweka ndani yake. Ni album ambayo ndani yake ina nyimbo 15. Album ambayo ndani yake ina nyimbo 15 na ipo katika ni audio. Nyimbo hizi ni audio na iko katika mfumo wa compact disc, yani CD na flash. Kwa hiyo tuna flash hapa na tuna CDs pia. Kwa hiyo tunaomba mgeni rasmi, wewe utakuwa wa kwanza kutuambia kwamba basi albamu hii utainunua kwa shilingi ngapi, kwa lengo la kumsupport kijana wetu, na tunaona ni audio, kwa hiyo ndoto yake ni kwenda kwenye video na hatua nyingine zinazofuata. Kwa hivyo tunatamani kuona akipiga hatua hiyo, nasi tumekuja ili tumsupport. Karibu brother.
Hapo Mkristo shike moyo. Utukufu na ukuu.
Na yeye Mungu wetu.
Kwa hiyo natakiwa tu niseme neno.
Yeah.
Okay, kama mlivyomsikia MC alisema kwamba hii kazi ipo kwenye compact disc, alafu akasema kwamba maana yake ni CD na flash. Mungu akusaidie baba.
Brother, usiniwekee maneno.
Okay, ndivyo walivyosema. Sasa mimi nafikiri hii USB flash drive nadhani hii ndio itanifaa. Kwa hiyo mimi naichukua hii.
Yeah.
Asanteni, Mungu awabariki kwa kuniweka hapa kwa MC. Lakini nitafanya kazi hii kwa 300,000.
Unatuachachaje?
Asante.
Oh, thank you. Ngoja. Hiyo uliyosema ilikuwa ni kama unataka kuanzisha wimbo au ndio ulikuwa umetamka?
Mimi Crispin Philip Chalia na mke wangu Hildagarda yuko pale. Tunaichukua hii flash kwa shilingi 300,000.
Wow. Asante sana. Mungu akubariki sana. Amina. Unaweza ukaenda kwa mke wako. Okay, basi naomba tutatumia dakika chache hapa tupate nafasi ya kuchukua aidha CD au flash au vyote kwa pamoja. Mwishoni kabisa sisi tunaamini tumekuja hapa ili tumsupport kwa nguvu kubwa ili aweze kusonga mbele zaidi, na basi tunatamani tuwapatie watu kadhaa microphone hii. Tutaanza na wewe mgeni rasmi ambaye ulijitamka mimi ni mgeni rasmi, alafu basi baadaye tutataja bei kamili ya album hii ambayo itakwenda kuuzwa kwa hao ambao hawakuweza kufika hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi karibuni sana. Wakati anatambulisha tulisikia familia, tulisikia habari ya baba. Naomba kwa heshima hiyo niende kwa baba atuambie pia ni kwa kiasi gani atamuunga mkono kijana wake ili aweze kusonga mbele zaidi. Naomba ile timu ambayo tunasaidia zoezi hilo basi tuweze kuwa karibu na makini. Karibu sana baba.
Flash nitachukua kwa shilingi 50,000.
Asante sana. Na Kabla sijaondoka huku, jumuiya hili ni sehemu ambayo huyu kijana wanamlea kiroho sana pale. Nilisikia jumuiya ya Mtakatifu Benediktini. Yes, basi naomba niwakaribishe msemaji.
Tumsifuni Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Fidelis Mkiramweni, natoka Jumuiya ya Mtakatifu Bernardini katika parokia Mtakatifu Martha Mikocheni. Sio msemaji wa jumuiya, lakini kwa sababu ndio nipo, nadhani wengine walikuwa wamechelewa kidogo.
Karibu kwa uwakilishi.
Nitaomba niseme. Hii ya kwangu utasema binafsi, lakini kwa upande wa jumuiya kuna utaratibu ambao baada ya kupata taarifa kutoka kwa dona, kuna utaratibu ambao jumuiya wanauandaa na tutawasiliana na dona moja kwa moja ukishakamilika, ya namna ya kusapoti kazi yake. Lakini kwa mimi binafsi nitachukua CD kwa shilingi 50,000.
Wow, asante sana. Mungu akubariki. Kwenye familia kulitambulishwa watu watatu, baba. Wa peke yako. Mungu akubariki sana. Jamani, hii meza ya baba tunamwacha achaje? Ladies and gentlemen. Karibu wewe dada. Mungu akubariki sana. Yeah. Unajipanga kwanza, nitarudi. Naomba tuende basi chap chap. Baada ya muda basi tutatoa fursa ya ujumla. Naomba nije kwenye meza ya mgeni rasmi.